Ebana, hii ni moja kati ya njia ambayo Harmonize kwa kipindi hichi hapa ameamua kufanya, na ameamua kuonyesha waziwazi nini ambacho anakiwaza kwa kipindi hichi hapa. Na pia kwa upande wake Kajala ameamua kuweka waziwazi nini ambacho anakipambania. Tumeweza kuona mambo mengi ambayo yakiwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini katika siku hii ya leo Kajala ameweza kuposti video ambayo ikiwa inaonyesha Harmonize akiwa anacheza. Basi ameweza kuandika kauli moja au ameweza kuandika maneno machache ambayo maneno hayo basi ameanza kuwapa watu maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, especially basi Watanzania wengi na pia wengi ambao walikuwa wanashabikia sana kapo yao kwa namna moja au nyingine. Naweza nikasema kwamba wamefurahishwa kwa hichi ambacho Kajala katika siku ya leo ameweza kuchapisha katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini wengi wanajaribu kusema kwamba inawezekana kwamba ni kiki tu ili tuweze kusahau no reform no election, au ni njia tu na wao pia wanatumika katika jambo hili. Sasa ameandika kwamba I miss you Harmonize. Kauli hii kwake Kajala ni kama vile kauli ambayo ina uzito mkubwa sana wa kihisia na inaweza kuashiria mambo yafuatayo. Hapa jambo la kwanza kabisa inaweza ikaashiria hisia za kweli, na inaonyesha waziwazi kuwa Kajala bado anammisi sana au kumkumbuka Harmonize, si tu kama mpenzi wa zamani bali pia kama mtu aliyekuwa sehemu ya maisha yake. Upweke na au majuto ambayo anayapitia kwa sasa hivi Kajala, inawezekana kwamba ni ishara ya kutafakari yaliyopita, labda anajuta walivyotengana na anapitia wakati ambao ni wa kihisia na ambao mpaka kwa hivi sasa anapitia wakati mgumu kwa namna moja au nyingine. Lakini muktadha wa mahusiano yao, walikuwa wameachana rasmi Disemba, na baada ya kurudiana kwa muda mfupi Harmonize alijaribu tena kumrushia kejeli za hapa na pale na akamuomba mwisho wa siku tena msamaha kwa njia ya hadharani na hata kumpa magari kama vile zawadi Kajala 1 and 2, na zilikuwa zote ni range. Kajala alikubali, lakini mahusiano yao yalivunjika tena kwa mara nyingine. Kama mnakumbukumbu, Disemba 2022 wawili hao waliweza tena walivyoachana wakarudiana tena baada ya kupeana tena magari. Baada ya hapo tena wakaweza tena kuachana. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaamini kwamba inawezekana kwamba kapo hii ikawa ni kapo ambayo ni ile ya nenda rudi nenda rudi. Mwisho wa siku sasa hivi kama vile Kajala msimamo wake kama vile umeamua kugonga mwamba. Kama sio kugonga mwamba, basi kuna namna ambavyo wanatumika pia katika swala hili. Kwa hiyo taarifa hizi za hivi karibuni Kajala ameweza kuposti na mwisho wa siku amefuta tena katika page yake ya Instagram. Taarifa za Mei 2025 walionekana hadharani pamoja wakiwa wanacheza na kupiga picha na hata kushikana shikana. Hilo likaibua maswali mengi sana. Lakini baada ya hapo kwenye mwezi April na mwezi Mei waliweza kuonekana mara kwa mara, lakini baada ya hapo marafiki wengi wa karibu wakaanza kuona kwamba ule ukaribu wa Harmonize pamoja na Kajala kwamba wamerudiana, lakini mwisho wa siku ukapotea tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo hawa wamekuwa kama vile ni marafiki wa kweli au kuna chembe chembe za kurudiana kwa mara nyingine tena kwa sababu ya matukio ambayo yamekuwa yanaenda na kurudi. Na inawezekana kwamba katika siku za nyuma kidogo Harmonize alikuwa anajaribu kumwandikia Kajala kwamba endapo kama kuna siku atakuja kumtamkia waziwazi kwamba Rajabu, naomba turudiane, basi ndio siku hiyo hiyo ambayo Harmonize ameplani kumuoa. Kwa hiyo Kajala bado anampenda, lakini bado Harmonize yupo katika zile ujana, bado yupo katika kile kipindi ambacho ni cha vurugu, na umri wa Kajala ndo kwanza unazidi kuchechemea, anaelekea uzeeni. Kama unavyojua, shida na raha lazima ziwepo katika maisha ya binadamu. Shamra shamra za huzuni lazima ziwepo, shamra shamra za furaha lazima ziwepo. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho wanapitia furaha, kuna kipindi ambacho wanapitia huzuni. Kwa hiyo ninaamini kwamba ni kipindi ambacho ni cha huzuni kwake Kajala, ndio maana ameweza kumisi Harmonize kwa mara nyingine tena. Kauli ya Harmonize yani kwa muda huu ni kama vile bado Kajala na yeye pia wako kama marafiki tu. Hili linazidi kupingana na matarajio ya mashabiki wengi wanaotaka warudiane, na inaonyesha kuwa Harmonize amejipanga kwa kifikra tofauti kidogo, labda anaendelea mbele na hataki masuala ya mwanamke ambaye hataki kuolewa naye, kwa sababu washafika mpaka sehemu stage ya kupiga magoti na kumuengage, na sasa hivi kilichokuwa kimebaki tu ni swala la ndoa. Kwa hiyo Kwake Konde Boy ilikuwa ni kama ishara ya kwanza. Bado matukio mengine alikuwa anapaswa kufuata ili basi mambo yawe mengi na shamra shamra kibao. Kwa hiyo uwezekano wa kumtumia hadhi ya umma, kauli hii ni kama vile hutumiwa kama katika mitandao ya kijamii kama njia ya kuibua hisia za mashabiki, kujenga mazungumzo ya mitandao, lakini pia kuvutia media tofauti tofauti, kuongelea umaarufu, lakini pia kuwafanya warudi tena katika trendi. Mazingira ya mradi mpya yanawezekana kwamba ni chanzo cha kauli hii ambayo Kajala ameweza kuichapisha katika ukurasa wake wa Instagram. Inawezekana kwamba Harmonize yuko mbioni kuachia wimbo au filamu au tangazo linalokuwa linahitaji power kubwa sana, ambayo kwa namna moja au nyingine itakuwa inahitaji mwingiliano wa kapo yake au mwingiliano wa ustaa wake ili iweze basi kuchangamsha mji kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kwa hivi sasa ni kama vile ameamua kuvuta mtu kihisia, na anaweza kuwa anajaribu kumgusa Harmonize moyoni ili amtazame. Je, atakuja kama maji? Je, atakuja kama vile alivyoachana naye hapo mwanzoni? Kwa kama vile kuna namna ambavyo na yeye pia anatengeneza strategies zake, inawezekana ni za kibiashara au strategies zake inawezekana kwamba ni plani ya ile vlog ambayo alikuwa anataka kuianzisha katika siku za karibuni. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanawezekana kwamba yakawa yanatarajiwa, na sasa hivi kama unavyoona ni watu ambao wote ni mastaa, lakini Kajala ni kama vile daraja lake linataka sasa kuanza kutitia, ila la Harmonize limekuwa likipambana siku hadi siku kuendelea kuwepo katika wakati sahihi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Harmonize kwa muda huu kama akimpokea kwa mikono miwili kwa kipindi hichi, basi inawezekana kwamba kukawa kuna mazuri hapo mbeleni, au inawezekana kwamba kuna mpango madhubuti ambao mwanadada huyu ameamua kupanga kumtumia Harmonize katika strategies zake ambazo amejipangia kwa kipindi hichi. Kwa hiyo athari mojawapo ni ya ushabiki. Athari ya kwanza kabisa ambayo mashabiki wengi watakuwa wanaongelea kwa kina na mashabiki wengi watakuwa wanazidi kuwa karibu na mvuto wa ile ambalo limetokea. Kwa hiyo taarifa kama hizi basi huwaga zinaamsha matumaini ya kurudiana, hata kama pande zote mbili hazina nia moja, basi yawezekana nia hiyo ikaja au ikarudi kwa mara nyingine tena. Lakini pia mashabiki wawili watatu bado wana hisia nzito juu ya mahusiano yao, kwamba wanatamani angalau siku moja wangeweza kurudiana. Mfano Mwijaku ni mmoja kati ya mtu ambaye amepambana kwa ajili ya jambo hili kwa muda mrefu. Stan Bakora na yeye pia ni mmoja wapo. Kwa hiyo kauli hii katika swala zima la kwake Kajala ni kauli inaonyesha kuwa wazi kuwa bado ana hisia, lakini pia inaweza kuwa ni ya kimkakati. Kwa hiyo Harmonize anapaswa awe ni mtu ambaye ametuliza akili sana endapo atakutana na mwanamke huyu, kwa sababu hatujui nini ambacho amekitarget, kwa nini akubali haraka haraka hivyo wakati Harmonize alikuwa ameshatoka katika mfumo huu. Lakini pia Harmonize amesisitiza kwamba siku ambayo ataongea na Kajala na akamuita Rajabu, siku hiyo hiyo ndio atakayomuoa. Taarifa hizi zina mchanganyiko wa kihisia, kihistoria, lakini pia ya mapenzi ya kweli ambayo yapo katika kipindi cha nyuma yalishawahi kuwepo katika sanaa na burudani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kipekee ndio muda sahihi wa kwake Harmonize kuchagua, je, afatane na Kajala au aamue kubaki upande wake ambao anaona kwamba ni upande sahihi. Mimi nafikiri kwamba kwa upande wake yeye maamuzi ni ya kwake peke yake, ataamua kama haya maandalizi ndio yatakuwa maandalizi ya direct mpaka kwenye ndoa au atakuwa maandalizi tu ya propaganda za mitandao. Bye bye for now.